Sisi kama mkoa, amezungumza balozi wa pamba hapa, mkoa wa Simiyu ni mkoa ambao unazalisha zaidi ya 60% ya pamba yote ambayo inapatikana Tanzania. Lakini zaidi, kama taifa, sisi ni nchi ambayo tunaongoza kwa uzalishaji wa pamba. Yaani ukizungumza Tanzania na pamba, unazungumza taifa ambalo ni moja ya mataifa vinara kwa uzalishaji wa pamba mashariki na kusini mwa Afrika. Kwa zao la pamba ni fahari kwa Tanzania, kwa sababu ni moja ya zao ambalo tunafanya vizuri kusini na mashariki mwa Afrika. Na kwa mantiki hiyo, katika mikoa kama nchi zote za kusini mwa Afrika na mashariki mwa Afrika kuna mikoa, hakuna mkoa unaofikia mkoa wa Simiyu kwa kuzalisha pamba. Nenda kusini yote mwa Afrika na mashariki mwa Afrika. Sasa wakazi wa Nkololo, mkuu wenu wa mkoa katika kutekeleza vision ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kwamba kilimo ni tija, ndio kauli mbiu hiyo, kilimo ni tija. Kwenye pamba tumepewa jukumu la kuzalisha tani milioni 1 kama nchi, lakini sisi kama mkoa tuna jukumu la kufika tani 500,000. Historia yetu hatujawahi kuzidi tani 169,000, lakini uwezo wetu wa eneo ambalo linalimwa pamba zaidi ya ekari 700,000, kwa wastani tu wa kulima pamba kila eka moja itoe kilo 1,000, uwezo wa kufika tani 500,000 uko ndani ya uwezekano. Kwa ndugu zangu wakazi wa Nkololo, sihitaji tutumie mabavu kulazimishana kulima kilimo chenye tija, kwa sababu kilimo chenye tija ni kwa ajili ya maisha yako wewe. Nahitaji tuelewane kwamba kwenye msimu wa kilimo ambao kimsingi maandalizi yanaanza sasa baada ya mavuno kumalizika, tunahitaji kila mkulima alime kilimo chenye tija kwa kufuata taratibu. Kama mkoa tumesema tunahakikisha utaratibu wa kufikisha samadi kwenye maeneo yenu. Wewe mkulima, kazi yako iwe ni kuchukua samadi na kuweka kwenye shamba lako, lakini samadi ifike kwenye eneo lako. Sasa tukufikishie samadi kwenye shamba, ushindwe kuitumia hiyo samadi, sikutafuta lawama huko eh? Tumekufikishia samadi kwenye eneo lako, ushindwe kuitumia, sio kutafuta lawama huko. Kwa naomba tuelewane kwamba ni muhimu tujitahidi kulima kilimo kwa taratibu, tuongeze tija, kuboresha maisha yetu. Watu wanalima pamba eka moja wanaambulia kilo 200 mpaka 250. Lakini taratibu hizi chache tu ambazo zimeelekezwa hapa, ukizifuata utapata sio chini ya kilo 1000. Leo tunalalamika bei kuanguka soko la dunia, bei inafika shilingi 800, tunalalamika. Ni kweli, kwa sababu tija yetu iko chini. Ukilima eka moja ukapata kilo 200, bei ikiwa shilingi, hata ikiwa shilingi 1000, utaambulia 200,000 tu, kwa sababu umepata kilo 200 kwenye ekari. Lakini ukilima kilimo chenye tija, badala ya kilo 200 kwenye ekari moja ukafika kilo 1000 kwenye ekari moja, hata bei ikianguka ikawa shilingi 800 kwa kilo, utapata shilingi 800,000. Ni takriban mara 4 ya aliyeuza kwa shilingi 1000 lakini akapata kilo 200. Wewe unapata shilingi 800,000 kwa ekari moja ile ile. Kwa lazima Watanzania tubadilike. Na hii kwenye mazao mengi watu wetu wanaangamia kama Mungu alivyosema, kwa kukosa maarifa. Utalima eka ngapi kulingana na mtu ambaye yuko Argentina, ambaye eka moja kwa kufuata stadi zote anapata kilo 2000 eka moja. Sisi eneo letu la Tanzania lote kwa kilimo cha holela, hata tulime maeneo yote na tufunge shule na makanisa, bado utajikuta hauwezi ukafika robo ya mtu ambaye analima shamba lenye ukubwa robo ya ambao unalima wewe katika mwaka husika. Ila pamba nimesema nizungumze kwa kirefu ili kusudi Watanzania Wakazi wa Simiyu, wakazi wa Nkololo, twende tukajenge maisha yetu. Tukipata tani 500,000, tafsiri yake nini? Kwanza, hata bei ikiwa shilingi 1000, maana mwaka huu bei imefika mpaka 1250, 1300. Hata bei ikiwa shilingi 1000 tu, maana yake unazungumza tani 500,000 ni sawasawa na takriban bilioni 500. Bilioni 500 maana yake nini? Yaani bilioni moja ni milioni 1000. Sasa bilioni 500 maana yake ni milioni 500,000. Si ndio maana yake? Hizo bilioni 500 ziingie kwenye mzunguko wa maisha yetu. Na uzuri wa kilimo ni kwamba tofauti na sekta kama madini ambayo fedha inaweza ikaja nyingi lakini ikalipa makampuni ya nje ambayo yatumia teknolojia kwenye kuchimba. Kwenye pamba, kwenye kilimo ni kwamba fedha yote zaidi ya 90% ikilipwa kwenye kununua pamba, yote inaingia kwenye kaya zetu. Kwa naomba wakazi wa Nkololo tujipange, twende kwenye kilimo chenye tija.